Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo nakuletea top 10 ya hoteli kali zaidi duniani na za gharama zaidi duniani. Na tunaanza na namba 10, The Royal Suite Burj Al Arab Dubai. Hii unaambiwa usiku mmoja unalala, unaamka, unaacha dola 28,000. Unaambiwa ni kama milioni 61 za Kitanzania unaziacha kwa kulala tu mara moja na kuondoka. Unaambiwa ni hoteli ambayo iko kwenye kakisiwa kadogo pembeni kidogo ya jiji la Dubai ndani ya bahari. Unaambiwa ni sehemu ya aina yake. Wateja wa hoteli hii wanapohitaji kuenda sehemu nyingine, kuna helikopta maalum kwa ajili ya kuwachukua kuwapeleka sehemu wanakoenda kisha wakaweza kurudi. Lakini pia kuna wakati wanatembezwa na helikopta sehemu za juu za bahari kuweza kushuhudia mandhari ya jiji la Dubai. Ukiingia katika hoteli hii, basi automatically umekata tiketi ya kulifahamu vema jiji la Dubai, yani aerial view, ambayo ni huduma ya bure kwa kila mteja. Unaambiwa hoteli namba 9 ni The Royal Suite Plaza. Hii iko katika jiji la New York. The Royal Suite The Plaza unaambiwa ni sehemu ambayo usiku mmoja unalala, unaamka, unaacha dola 40,000. Sehemu ya aina yake. Hebu tizama mambo yalivyo ndani ya hoteli hiyo, vitanda, muonekano, mambo yalivyokaa, usalama, kila kitu ni cha hali ya juu kabisa. Unaambiwa mteja yeyote wa hoteli hii akishaingia, anapopata huduma, akisema anatoka kidogo anaenda sokoni, basi anapewa mabodyguard wa kumlinda ili kuhakikisha anakuwa salama sehemu zozote anakoenda. Atahakikishiwa usalama na ulinzi wa kutosha kabisa. Unaambiwa humo ndani mpaka koki za maji ni za dhahabu. Hebu tizama, koki za maji ni dhahabu. Unaweza kuimagine gharama ya dola 40,000 ni sahihi kabisa kwa huduma hizo. Kisha hoteli namba 8, The Hilltop Villa in Fiji. Hii unaambiwa iko katika visiwa vya huko Fiji, katika maeneo ya Tonga. Unaambiwa unalala siku moja, unaamka, unaacha dola 45,000. Ni kama milioni 96 za Kitanzania, mia kasoro nne unaziacha kwa kulala na kuamka usiku mmoja, yani hiyo ni per night. Hebu tizama mazingira yake, tofauti na ile ya New York. Hii hapa mazingira yake hajaenda kidhahabu, hii yameenda kinature, yani mazingira ya asili. Ni visiwa vya Fiji vilivyopo mashariki zaidi ya bara la Asia kwenye bahari ya Pacific, Pacific Ocean. Unaambiwa kuna bichi, kuna sehemu za kuogelea swimming pool, lakini kaeneo hako kamejitenga kama kisiwa, kama ambavyo unaweza kuona mtu anaweza kuenjoy kiaina yake katika visiwa hivyo nchini Fiji. Namba 7, The Muraka Suite. The Muraka Suite Conrad, hii iko katika visiwa vya Maldives. Ni sehemu ambayo inatembelewa zaidi duniani na baada ya hapo ni Serengeti kwa list ya orodha ya makao ya Forbes. Unaambiwa The Muraka Suite The Conrad Maldives ni sehemu ambayo hoteli iko ndani ya bahari kama ambavyo unaweza kuona. Basi unakuwa ndani ya hoteli unaweza kuwaona samaki, wanyama mbalimbali, lakini pia ukitoka unapata vyakula vya baharini vya aina mbalimbali. Wahudumu wako hapo wanakuhakikishia massage bure, huduma nyingi bure. Ukiingia hapo basi uanze kuhitaji, ukisikia stress basi unaita mtu wa massage, bei yako ni dola 50,000 utakayoiacha hapo. Dola 50,000 ni zaidi ya milioni 107 utaziacha kwa siku moja. Kama ukikaa siku 10, bilioni unaiacha bilioni 1. Namba 6, Hotel Martinez, hii iko Ufaransa. Hotel Martinez Ufaransa, utalala usiku mmoja na huduma zote, kisha utaacha dola za Kimarekani 53,000, milioni 112 za Kitanzania unaziacha. Hoteli hii kama ambavyo unaweza kuona iko ukanda wa bichi. Tizama.
Katika jiji la Nice au Nice, unaambiwa hoteli hii ndiko iliko. Imepambwa kisasa zaidi ikiwa na huduma za aina yake. Tizama nje, ina jina lake la Martinez, lakini kama ambavyo unaweza kuona vitanda vyake, muonekano wa ndani una hadhi ya kuifanya milioni 112 iteketee kwa siku moja. Acha kabisa, unaambiwa duniani kuna watu wanafanya matumizi. Kumbuka yote haya yanaendelea na hizi hoteli zinaendelea kupokea wateja wa kutosha tu. Unaposema pesa ni ngumu, watu wanatumia bwana. Namba 5. Hebu tizama kwanza, unaona maporomoko. Hii inaitwa Tijuana Penthouse. Tijuana Penthouse unaambiwa iko katika jiji la New York. Ni sehemu ambayo watu wanatoka kwenda kuspendi. Unaspendi, unaambiwa siku moja unaacha dola za Kimarekani 60,000, zaidi ya milioni 129 za Kitanzania unazichoma siku moja. Ukikaa kwa muda wa siku 10 utaacha bilioni 1 na milioni 290, na kuna watu wanaenda wanakaa mwezi kwa ajili ya mambo yao ya kibiashara. Usiulize wanatumia kiasi gani, ila kuna watu wanatumia pesa. Hoteli hii ukikaa top unaweza kulitizama jiji la New York, yani ukafanya city view vizuri kabisa kwa kutumia madirisha tu, unaweza kuliona jiji lote kama ilivyo ile ya Dubai. Kisha unakuja hotel namba 4, inaitwa The Mark Hotel ambayo iko katika nchi ya Marekani pia. Hapo ukiingia kitu kimekaa kama zebra zebra, kitu kimekaa kimpangilio na ni very modern. Tangu sofa, viti vilivyomo ndani, ukikaa unajihisi uko White House. Mazingira ya ndani, kuta ni nyeupe, vitu ni vyeupe vingi except vitu vichache, lakini mpaka paa yake dari ni nyeupe. Kuna library ya kuweza kusoma bure, hutalipia. Kuna vitu vingi ambavyo utafanya bure, hutalipia. Internet, wireless, mazaga yote ni bure. Popote unapotaka kwenda ndani ya jiji la New York watakupeleka bure, huhitaji kukodi Uber wala nini, kwa kuwa tu ni mteja wao. Unawaambia tu nataka kwenda sokoni, nataka kumsalimia rafiki yangu, wao wanatoa gari, wanakupeleka haraka, wanahakikisha wakati wa kuondoka pia unawapigia, wanakuja kukuchukua bure. Gharama yako ni dola 75,000, zaidi ya milioni 165 unaiacha siku moja. Namba 3, Hotel Presidential Wilton. Hotel Presidential Wilson hii iko nchini Swaziland. Unaambiwa unalala mara moja, ukiamka unaacha dola 80,000, zaidi ya milioni 175 unaziacha kila unapolala na kuamka. Yaani ukikaa wiki moja uwe umeenda na B za Kitanzania, dola bilioni unaweza ukaipoteza kwa muda wa mwezi mmoja tu hapa. Hotel Presidential Wilson iliyoko Switzerland, unaambiwa ni sehemu ambayo ukishalipia agiza chochote chakula, alafu ukishalipia unaweza kwenda sehemu yoyote katika jiji hilo, huduma zozote unataka kwenda kuona bichi na michezo yoyote ile utacheza ukiwa hapo. Na namba 2, The Palm in Las Vegas. The Palm in Las Vegas unaambiwa hapa kwanza ukilala na kuamka ni dola 100,000, dola 100,000. Yaani kwa kifupi, fedha ya Kitanzania milioni 220 unaiacha siku moja. Kabla wiki haijaisha unakuwa umeshaacha bilioni 1. Humu ndani unaambiwa ni kwa kishua, humu ndani unaambiwa kila kitu kimo, na humu ndani unaambiwa huduma full. Ukiondoa huduma zingine zote nilizokutajia, kwa mfano kutembea tembea katika jiji free, kuletewa popote unapotaka kwenda unapewa gari, unapelekwa popote unapoenda unapewa usalama, kwa sababu wanaamini chokochoko tu, mjinga mjinga tu, una pesa huwezi kuzama ndani ya hili jengo. Kwao ni watu mashuhuri wenye pesa zao wanaingia hapa. Kwa muda wote wanapewa ulinzi, kokote waendako wanapewa gari, kokote waendako wanahudumiwa na wanaweza kula chochote na kufanya chochote. Hiyo ndio Hotel The Palm Las Vegas. Na namba 1 inaitwa Lovers Deep Luxury Submarine Hotel Hii iko katika jiji la St. Lucia. I say, acha kabisa. Alafu hii ni katika bahari ya Caribbean. Hebu tizama hapo katika visiwa vya Caribbean, unaambiwa hapo ndiko iliko hoteli ya Lovers Deep Luxury Submarine Hotel. Imetengenezwa kama nyambizi ya kivita, meli inayoitwa submarine. Humo ndani ukishafika, wanakuja wapishi watatu, unatoa oda yako, usitegemee watamwandalia mtu mwingine. Yaani hao ni kwa ajili yako, watakavyokuja wewe ni kuagiza chochote, wao ni kukuhudumia wewe tu. Hawaondoki muda wote utakapowahitaji, unapiga simu wanakuja kuja kukusikiliza, sio kuna sehemu ya kutoa oda, wanakuja kukusikiliza. Teknoloji zipo, unaweza ukaagiza kwa mtandao, ila wameweka wanakuja kukusikiliza. Hebu imagine huduma za aina hiyo, mtu unapoteza bilioni siku 4 tu, bilioni 1 imeisha. Ilivyo kubwa na ilivyo shida kuitafuta jamani, utani mu. Hebu gonga like hapa chini ya video, kisha subscribe Jenafa TV for more videos zaidi, ili uendelee kupata vitu vikali kuhusu wanyama, technology, statistics, takwimu na elimu mbalimbali. Lakini tuambie katika sehemu ya comment hapa, wewe unasemaje kuhusu hoteli kama hizo hapo, mtu unapoteza bilioni 1 kwa siku 4 tu. Unafikiri hebu tuambie unasemaje, wewe mtazamo wako, tuambie, usisahau